Mambo ni aje? It's beautiful day bana, kijiwe chetu ni kizuri sana. Location inasoma maeneo ya Kijitonyama. Leo kijiwe kizuri sana ambacho tunapiga story na bidada anazungumzia Haitham Kim, ni moja kati ya wasanii wa kike ambaye pia anajaribu kusogea kwa upande wake kwenye level ambayo amefikia. Sasa leo kijiwe chetu tunapiga story na mambo mengi sana kuzungumzia na tuna exclusive nyingi sana ambazo pia tuzijui behind kupitia career yake. Tunaye bidada mami, inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Poa kabisa.
Okay, hongera sana, unapambana ujue.
Asante.
Okay.
Yeah.
Na nilikuwa najiuliza, nasema hivi Haitham Kim ana uarabu arabu, uasili asili yake nini? Maana hii rangi sio poa, rangi ya mtume, mtoto unawaka, mtoto mashallah.
Thank you. Yeah, nina asili ya Kizanzibari. Yes.
Sawa. Yaani ni moja kati ya wasanii ambao pia na imani kabisa tayari upo kwenye ndoa, au sio?
Yes.
Hongera pia kwenye hilo.
Asante.
Una maintain vipi? Unajua ni vigumu eh? Muda ni mwingi na muda ni mchache vile vile.
It's about time. Unajua ukishakuwa umepanga kila kitu kukifanya, ina maana mpaka nimeamua kuwa kwenye ndoa, kuwa na watoto, sio kwamba nimekurupuka. So niliona okay, it's my time na nahitaji kufanya hivi, na mpaka nimeamua hivyo kwa maana kwamba nimeshaona vyote naweza nikavimudu. Kwa kama unaona huwezi kuvimudu vitu viwili vitatu at the same time, it's better concentrate na kimoja, then later on ukishakuwa settled ndio unaweza ukafanya maisha mengine.
Okay. Sawa. Kuna stories zinasemekana kwamba Haitham Kim ameshindwa kumaintain kwenye career yake ni kutokana na jinsi ambavyo yuko busy na ndoa yake.
Sio kweli. Kama sasa hivi watu wanavyoona nimekuwa nikitoa back to back. So far naendelea kuachia nyimbo nyingi zaidi, pia kuendelea kuomba support kwa watu tofauti tofauti na vitu kama hizo. Lakini kusema kwamba career yangu imekuwa nini, no no. Ila naamini ni msanii ambaye sina management, na ndio maana unaona movement zinakuwepo ila haziwi kama vile unavyoona wasanii wengine ambao wapo kwenye management. Yes.
By the way, na nimemfuatilia vizuri sana Zuchu ambaye pia yuko WCB na kaingia kwenye muziki, I'm not so sure kama na miaka 4 5 kitu kama hicho, lakini pia kwa jinsi ambavyo unapambana wewe Haitham na Zuchu amekuja ameenda viral sana, na wewe unapambana, sio level ambayo pia aliyopo Zuchu sasa hivi na mmeweza mkacompete. By the way, pia sasa hivi Zuchu ameenda viral sana. Inakupa picha gani msanii kama huyo amekuja tu juzi kati na Haitham yupo kwenye game kwa muda mrefu, afu pia bado anaendelea kustand pale pale?
Kwanza hapo kuna vitu viwili tofauti. Kuna msanii ambaye yupo kwenye management na msanii ambaye hayuko kwenye management. So kuna maisha baada ya management. Sawa, unaweza ukawa umeenda viral. Je, umeenda kwa nguvu zako? Umeenda kwa kupelekwa? Ina maana watu wana invest, wanatoa hela, wanaonga every step. Umeenda kufanya media tour, umeenda kufanya nini ili wewe uweze kuonekana? Unachomekwa chomekwa kwenye matangazo ambayo you're not concerned, you understand? Lakini ukimwangalia Haitham, kuna baadhi ya sehemu watu wanadibania. Kunaweza kuwa labda kuna mikutano ya wasanii, unakuta labda msanii fulani ni mshikaji wangu au promoter ambaye anamsimamia msanii fulani ni mshikaji wangu, lakini anaona noma kuweza kumpa Haitham labda bwana, kesho kutakuwa na kikao labda cha wasanii labda Ikulu and so far, anaona kwamba huyu akiweza kuonekana pia itakuwa ni tatizo. So kwa Zuchu kama Zuchu hauwezi kumfananisha na Haitham kwa sababu mimi natumia nguvu na pambana na nguvu ambayo mimi ninayo haiwezi kuzidi watu watano au watu watatu. Zuchu anapambaniwa na watu wangapi? Zuchu anapotoa ngoma wanaposti watu wangapi? You understand? Mimi mpaka nianze kuomba wasanii wenzangu, msanii mwenyewe mara asiposti, aamue labda kuposti. Like for instance sasa hivi nimeachia ngoma au Utamu ambayo nimefanya na Young Lunya. Young Lunya kwanza nilivyoachia audio, yeye aliniambia akaunti yake ina matatizo and so far, lakini niliweza kumuelewa kwa sababu okay, ni mtu ameweza kuambia huwezi kumforce. Lakini baada ya kuachia video aliweza pia kunisupport na kuposti ngoma yangu, kwa sababu siamini kama wasanii wote ambao nimeweza kufanya nao kazi, sio lazima ufanye kazi na msanii fulani afu aweze kusupport. Kuna mwingine unafanya naye kazi lakini anashindwa kusupport, na wapo ambao nimeweza kufanya nao kazi na pia walishindwa kunisupport. So inabaki tu mimi kuongelea kwamba nimefanya kazi na msanii fulani, lakini watu wakirudi, mbona huyu msanii hamsupport? Kuna tatizo gani? So
Kwa hiyo unaweza kuniambia kuna wasanii ambao unawatumiaga ngoma afu hawapost, si ndio?
of course yes, mara nyingi sana. Yani mara nyingi sana.
Washikaji zako.
Yani sana huwa tunacheka. Sometimes unaweza ukaposti status mtu akajifanya as if kwamba you are friends, lakini pale unapotoa jambo lako, unapoomba support kutoka kwake, kitu kama hicho kinakuwa kizito. Mtu anakuwa anaweka sijui brand, sijui star, sijui anaweka kitu gani. So
Utachafua insta yake.
Of course Siwezi kusema mimi nitachafua Insta yake kwa sababu nikipita pia kwenye Insta yake nakuwa naona kuna baadhi ya wasanii wengine anawapost. So unakuwa unajiuliza kwa nini huyu ameweza kuposti ngoma yake na wote tumeachia labda wiki same week, kwa nini yeye ameposti ya kwangu hajapost? So unakuta ni unafiki. Mtu kwa nini akutafute kwenye WhatsApp? Kwa nini uchat naye? Kwa nini uongee naye? Kwa nini mkienda kwenye ma event mchekeane? Alafu mkija kuombana kwenye kazi, kitu ambacho kinanifanya mimi nijulikane ni mziki wangu. So you have to support me kupitia mziki wangu. Na sio tusapotiane wewe una birthday, bana leo nitakuwa na birthday sijui apartment gani, njoeni tunywe, to have fun na nini. What for? Eh? Kwa nini iwe hivyo? So I think hata Gigy aliweza kuona mfano kwenye birthday yake. Ni watu wengi sana ameweza kuwa entertain, lakini imefikia time amefanya birthday ni kitu kidogo, lakini alitaka kuona appreciate kutoka kwenu kwa sababu na yeye pia anawasupport, lakini watu hawakuweza kumsupport and so far na nini. So mtu anakuchukia pale ambapo wewe unaongea ukweli. Kwa hiyo sisi kama wasanii tuache unafiki.
Kwa hiyo unaweza kuniambia ni wasanii wangapi ambao wameposti nyimbo yako?
Obvious ni kama hawawezi kuzidi wawili, ni almost ni wawili. Lunya na Aslay na director.
Wameposti.
Yeah, ni watu ambao tuseme yani ni watu wa karibu yangu. Lakini pia wapo wengi ambao ni wa karibu yangu na huwa tunaonana, haiwezi kupita labda wiki mbili tunakutana studio. Wengine wanaweza wakawa wanakucheki, nimeona ngoma yako, nimeona video kali, sijui nini, nimependa nywele yako and so far. Okay, umependa, show me. Nionyeshe.
Hata wasanii wenzako wa kike.
Of course ni wewe. Tena sisi wanawake ndo wanafiki. Sisi wasanii wa kike ndo wanafiki kabisa, wanafiki, wanafiki, kwa sababu siamini kama wote hawaoni kitu ambacho anakifanya Haitham, na tunakutana sana. Tena nimeweza kupata opportunity ya kukutana na wasanii wa kike kipindi cha Nandy Festival. Nimeweza kukutana na wasanii wa kike wengi, yani almost wote, kwa sababu wasanii wa kike tuko wachache, hatuwezi kufika hata 50. So hata ukiweka basi tunajana, tunatosha wasanii wote wa kike. So nilipokaa nao niliweza kuona okay, nani rafiki, nani ambaye anakuwa ananichekea. So niliona okay, unakutana na mtu, hey, jamani naona unafanya mziki mzuri. Hey, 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 mtu anakuchekea, lakini ukimfuata kwenye WhatsApp anakula buyu. Yeah, so ni unafiki. Tukiacha unafiki, tukiweza kusapotiana kwa kitu ambacho kinatufanya sisi tufahamike, kwa sababu ni mziki. Sisi hatufahamiki kwa sababu tunataka kuweka brand, wewe una nywele kali, wewe una nini. No, just do music, fanya mziki mzuri, watu waone, tusapotiane hivyo.
Yaani hapa naona picha fulani ambayo inadhihirisha kwamba nyinyi wasanii wa kike Bongo asilimia kubwa mpendani.
Of course yes, yani hiyo ni 100%, ni wachache. Kwa upande wangu mimi huwa sinaga chuki na msanii yoyote. Na hata watu wote ambao wananijua, watu wangu wa karibu, sidhani kama kuna msanii wa kike labda nilikutana naye hata studio yani akashindwa labda kuingiza sauti, alafu mimi nipo na ninaweza nikafanya kile kitu. Sidhani kama ninaweza nikakaa kimya na nisimsaidie. Kuna baadhi ya wasanii kama wawili watatu wa kike nishawakuta kwenye session zao, unakuta mtu labda anahitaji kuingiza sauti fulani au harmony, lakini yeye anashindwa kuiweka exactly kama producer anavyotaka. Lakini mimi naweza nika contribute, bwana ngoja nikuwekee, kwa sababu zile ni harmony. Mtu hawezi kwenda kuongelea kwenye media, bwana hizi harmony zimewekwa na msanii fulani. Whether umeamua kuongea, hukuweza kuongea, yani ni kitu cha kawaida. For instance, kama nyimbo ya Lulu Diva Usimwache, nyimbo ambayo imemtambulisha na watu wanamjua sana. Ile nyimbo kuna sauti zangu, lakini je, ushaisikia Lulu Diva ashai kuongea?
Hata mara moja.
Kuna sauti za Haitham au labda aliweza kunisaidia kipindi cha session, kwa sababu ile nyimbo imerekodiwa MJ. And so far kabla nyimbo hajapewa Lulu Diva, sisi tulikuwa tunaisikiliza na niliweza pia kupita sauti zangu. So unaweza ukapata picha pia ya kuona okay, kwa nini hawezi kumtaja Haitham? Kwa sababu Haitham hafahamiki, kwamba ukianza kutaja Haitham itakuwa mtu ataanza kuuliza Haitham ni nani and so far. So ni chuki tu, ni kitu ambacho mtu anaamua okay, ngoja nisimsupport. Yes.
Kwa hiyo hapo unaweza kuniambia hata unavyokutana labda na Lulu Diva sometime huwaga mnavimbiana vimbiana, hata salamu hamsalimiani, si ndio?
Siwezi kufanya huo uswahili, lakini mara nyingi sana sijawahi kukutana naye kwa sababu sidhani kama kuna sababu ya kuweza kunikutanisha mimi na Lulu Diva. Yes, hakuwahi kutokea concert ambayo labda yeye yupo na mimi nikaweza kupewa invitation nikaweza kukutana naye, lakini I have a memory, kuna siku alikuwa na show Maisha. It was Maisha. Alialika wasanii tofauti tofauti kama special appearance na nini na nini. Mimi hakuni invite na ni mshikaji wangu. Lakini mimi pamoja na timu yangu nikasema okay, leo nahitaji kwenda sehemu fulani ili niweze kufikisha ngoma yangu, DJ aweze kui-support, watu waweze kuisikia na nini. Lakini sikujua kama pale kutakuwa na concert ya Lulu Diva. So nilipofika Barnaba alienda kuperform. Baada ya Barnaba kuperform, kwa sababu aliniona backstage. Alipofika pale kwa stage baada ya kumaliza kuperform akasema I see you Haitham Kim. So Lulu Diva alipata notification kwamba okay, Haitham ina maana yupo. So From nowhere mtu anakuletea ma security na mic, naomba uende ka show love. Kwa nini? Kwa nini nika show love?
Chukulia poa huyu.
Kwa nini nika show love? As hujanialika, ina maana haukuona thamani yangu, haukuona umuhimu wangu. So sikuweza kufanya hicho kitu, nikaamua kuondoka na akaweza kuendelea na kazi yake.
Bana, game ya Bongo bana imejaa uswahili uswahili mwingi sana.
Sana yani, sana. But we need to change.
Sawa.
Yani sio sifa, tunahitaji kusapotiana wenyewe kwa wenyewe. Usione leo Haitham labda katoka kaenda kufanya kazi labda na msanii wa Kenya. Kwa sababu mimi kuna msanii nimeweza kufanya naye kazi wa Kenya. Kwa nini nifanye na msanii wa Kenya wakati bado kuna wasanii wa kike Bongo ambao tunahitaji kufanya nao kazi? Kwa nini? So sisi wenyewe kama sisi wasanii wa kike tunahitaji kuonesha kiu ya wenyewe kwa wenyewe. Sio leo msikie Haitham anafanya kazi na Young Lunya, kesho kafanya kazi labda na Barnaba, kafanya kazi. Kwa nini nifanye kazi na wasanii wa kiume au wasanii wa hip hop? It means wengine mko wapi? So tunatakiwa tujirekebishe wenyewe vitu vyetu binafsi. Unakuta mtu mwingine sio kwamba hajapenda nyimbo, anaweza tu akakukataa kidesign, ah bwana sasa hivi management yangu sijui inaniambia nisifanye hivi. Kwa nini management ikuzuie kufanya kazi na msanii? Kinachokufanya wewe utambulike nini? Si mziki. So you have to do music. Usitengeneze kwamba iko hivi, iko hivi, iko hivi. Yeah, hivyo vitu havitakiwi kwa mziki, tunahitaji kubadilika.
Kuna msanii yote wa Bongo ambaye alisha kumwomba collab akakuchomolea akakuvimbia?
G Nako.
Ah?
Yes. Na sitaki kuliongelea sana, lakini kuna nyimbo niliweza kumtumia na niliona kwamba yeye anaweza kafit kwenye ngoma yangu. Lakini baada ya kumtumia ile nyimbo akasikiliza, akasikiliza, baadaye akaniambia ah, nyimbo mbaya. You understand?
Alikujibu kabisa hivyo.
So, mtu hawezi kukwambia labda nilipe, nataka unilipe hela au nataka labda au labda nataka tufanye hivi au badilisha hivi. Ujue mtu ambaye ana willing kweli kufanya kazi na wewe anaweza kukwambia bwana Haitham, hebu labda tuingie studio tutafute labda mziki wa aina fulani. Kwa sababu nimeweza kukutumia huo mziki, unaweza ukawa umeupenda au wewe hujaupenda. Lakini mimi ambaye nimefanya ile ngoma nimeweza kuupenda mpaka nikaamua kurekodi. So far sikuwa disappointed, ila niliona kwamba okay, je, nikiweza kukutana na wasanii 10 kama hawa, mziki utaendelea? You understand? Kwa hakuweza kunipa tena feedback yoyote, lakini nikikaa na watu ambao wanaujua mziki na watu ambao ni ma legend kwenye mziki, mtu anakwambia ngoma kali. So niliweza pia kumshirikisha msanii mwingine na akaisikia na akaipenda, so tuko in process kufanya naye kazi. Yes.
Sawa, nice. Anyway, by the way, leo bwana, kuna kauli moja nimeisikia kwa msanii wa Bongo Flava mkubwa tu Mbosso, namzungumzia. Amezungumza kwamba Zuchu, mimi bado niko kwa Zuchu hapa. Zuchu ni msanii ambaye pia wa kike sasa hivi Bongo ambaye anaongoza kwenye uandishi. Nikasema sio mbaya nikishare hili kwa msanii wa kike mwenzake ambaye pia bado anapambana. Unahisi kauli ya Mbosso ambayo pia amezungumza leo kwamba mtoto wa kike yule ana uwezo wa kuandika kuliko msanii yote wa kike Bongo?
Kwanza tuna uhakika gani? Alishawahi kutuonyesha session yake nzima kuanzia anaanza kuandika mpaka anatoa ngoma tunaona, au sisi tunakutana na ngoma YouTube tu. So hawezi kuconfess kitu kama hicho akiwa hajawaonesha watu uhakika au uhalisia kwamba anachokiongea ni sawa, you understand? Na kuandika sio sifa, sawa. Unaandika nini? Unaandika taarabu. Unajua sio kila msanii anaweza akafanya labda aina ya mziki mmoja. Kama msanii unatakiwa uswitch, unatakiwa ufanye miziki tofauti tofauti. Sio kila siku unaimba marimba, sijui unaimba taarabu, unaimba so fine. Kila msanii anaweza akafanya hivyo. Either ameweza kuimba kwa yeye mwenyewe au kuimbishwa pia. As long as kwamba you have tone, una feeling ya mziki, anything you can do. So hawezi kuconfess kwa wasanii wote wa kike. Je, yeye Mbosso ana list ya wasanii wote wa kike anawafahamu? Anawajua? Sasa hivi tunaona kuna baadhi ya vizazi vipi ambavyo vinakuja, watu wana hasira na mziki. So asiweze kumexpect sana Zuchu kwa sababu yuko kwenye management. Leo no Diamond anaishije? Anakuwa wapi? So kila mtu yupo kwenye safari ya mziki, safari ya maisha. Kila mtu afanye kile kitu ambacho yeye anaweza akakifanya. Haitham afanye anachoweza kukifanya, Zuchu afanye anachoweza kukifanya. Kila msanii wa kike afanye kile ambacho yeye yuko comfortable kuweza kufanya. Lakini kuweza kuconfess kwa kusema Zuchu msanii wa kike, alafu kuweza kuwashusha wasanii wengine wa kike, kwa hicho anakosea. Tena sana anakosea kwa sababu yeye amemwona Zuchu kwa sababu yupo kwenye management. Je, angekuwa kuna msanii mwingine nje ya management angesemaje? Na Zuchu angekuwa hajui kuimba. Kwa nini asiseme Queen Darleen? Why not? Eh?
Kwa hiyo anatakiwa correct maneno yake, asiongee kitu as if kwamba anaongea kwa sababu anamjua Zuchu, anashinda naye, anazunguka naye na nini na nini. Tunataka Zuchu afanye mziki mwingine, mziki wa aina tofauti, tusisikie tena Baibuda and hivyo. Tushasikia sana and tushajua anaimba, kuna Ruby, umeelewa? Lakini yani huwezi ukamconfess kwamba msanii wa kike tu kuandika, afu kuandika sio sifa. So afanye mziki wake, afanye kitu chake, awe Zuchu wa Zuchu. Yes.